Haya, wewe asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu unafuata nini? Hivi kwani wewe sio muelewa?
Pina, sio kwamba sikuelewi, ila mapenzi yako yananichanganya, ndio maana nakuwa sijielewi kwako.
Haya, una kipi cha utofauti na siku zote?
Pina, nimekuja tena kwa mara ya pili, sijachoka bado. Nachotaka urudi nyumbani.
Labda nikwambie kitu kimoja. Usitake ukaniharibia muda. Sawa? Hapo usitake nikakujibu vibaya. Labda nikwambie kitu. Sitaki tuharibiane siku na wala usitake nikakujibu vibaya. Nakaribia kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo mazoea yako na kuja kuja nyumbani kwetu ukome na uache. Wewe mbona sio muelewa wewe?
Wewe amka, kumekucha mchumba,
Asante. Jana umejua kunifurahisha. Yaani nimeenjoy mno. Nilikuwa naona kama dunia yote ni kwetu sisi peke yetu wawili.
au sio? Wewe mwenyewe si unajua mambo yangu, sema mwenyewe unakuwaga na wengi sana, au namuogopaga yule muuni wako?
Yule hana cha kuniambia. Si unajua mimi ndio kila kitu katika maisha yake. Hana chochote pale unapomuona. Kwa hiyo hawezi kumind kwa namna yoyote.
Sema fresh, kanawe uso ujiandae basi, kuna sehemu nataka kuchomoka mara moja twenzetu.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Ila kesho nitakuja tena maana
Pole sana Mayuki, najua maumivu unayoyapitia.
Sawa, asante. Ila kwa nini Pina ananifanyia hivi? Au kwa sababu nampenda?
Mimi nadhani ni akili ya kitoto, na huwezi jua, huenda anaweza akabadilika, maana hajui thamani ya mapenzi yako kwake.
Sawa, nimekuelewa. Ila nataka nikuulize kitu. Yale maneno aliyoongea pale, kweli anataka kuolewa?
Ipo hivyo, maana huwa anatamka mara kwa mara, na mbaya zaidi anataka kuolewa na mume wa mtu, yaani kuwa mke wa pili.
Asante. Mimi namtakia ndoa njema.
Sawa, ila usikate tamaa, huwezi jua anaweza akabadilika. Kuwa mvumilivu Mayuki, na kuonea huruma sana.
Basi sawa. Wacha nikutakie siku njema. Acha niende.
Sawa, kwa heri.
Za asubuhi kipenzi.
Ulilala wapi?
Sinilala kwa Sailata jamani.
Kwa Sailata? Hapo kwa Sailata kuna umbali gani?
Na kwa nini usinipe taarifa? Yaani sasa hivi unajiamulia amulia tu kufanya vile unavyotaka wewe, si ndio? Au kwa sababu hapa wewe ndo unalipa kodi, ndo kila kitu, unachukulia baridi kwamba unaniweza, si ndio manake?
Jamani, mimi sijasema hivyo. Jana nimemsindikiza kwenye sherehe, tumechelewa kurudi. Nikaona hamna haja ya kurudi hapa, bora nilale tu kwake.
Kwa nini unachukuliaje yani kwa mfano? Unanichukulia poa sana, si ndio manake? Unachukulia baridi na kuuliza.
Vipi, kuna shida gani?
Na hamna kaka, karibu sana.
Poa, vipi mwamba?
Salama, vipi?
Fresh eh? Oya mamtu. Mimi ndo natoka basi. Oya mwamwe. Shege basi baadaye.
Nimekuja nahitaji kuzungumza na wewe.
Karibu.
Asante.
Leo siku yangu naona imekuwa nzuri sana. Kukutana na wewe tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Hivi siku ilikuwaje? Maana nimekuacha ndani, nimeenda kukufanyia mazingira ya chakula. Narudi tu sijakukuta. Kwa nini ulifanyaje?
Ah. Niliona unachelewa kwa ikabidi mimi niondoke. Niwahi nyumbani. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa. Ila nimekumisi sana. Maana siku hiyo uliyokuja geto ulinifanyia kama surprise. Yaani ulinipa mambo matamu ambayo sijawahi kuyapata. Ila natamani yale mambo yaje. Maana sio kwa ule mchezo.
Jamani wewe Gamba. Yaani umeonja asali kidogo tu unatoka mzinga mzima. Uogope nyuki?
Hapana. Hii ni kama inzi kufia kwenye kidonda. Eh? Yaani mimi naanzaje kuogopa nyuki wakati mimi mwenyewe ni mlina asali? Yaani in short kwamba hayo yote wewe achana nayo. Yaani mimi sina hofu yoyote kwa ajili yako. Yaani mimi nataka tu kale ka mchezo karudie. Yaani nimemisi sana. Yaani sina hata cha kukwambia.
Usijali, nitakuja. Ila ni kama surprise, sitakwambia lini wala muda gani.
Sawa, haina noma. Mimi sitokuwa na hofu, nitakusubiri. Lakini usinitose. Maana sio tunakaa geto tunasubiria. Maana hiyo surprise wanasemaga wazungu, ila sisi Waswahili tunasema ni mshtuko. Kwa hiyo nasubiria hiyo mshtuko uje unishtue.
Sawa.
Haya kaka, niambie, kuna jambo gani unahitaji kuzungumza na mimi?
Kabla sijazungumza chochote, kwanza nilikwambia nini kuhusu Kange?
Nakumbuka kaka, ila alihitaji muda kidogo kuendelea kujipanga juu ya masuala ya posa.
Sawa, ila mi naona kabisa hana dhamira nzuri na sijui kama atafanya hivyo ambavyo yeye alivyosema. Unajua mtu anapokuwa anapata maziwa na anapata nyama, haoni sababu ya kununua ng'ombe, kwa sababu nyama anapata na maziwa anapata. Lakini tukiacha hayo yote, na jambo mdogo wangu nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo kaka?
Nahitaji kuoa mke wa pili.
Kaka, unahitaji kuongeza mke wa pili?
Ndio, nahitaji kuongeza mke wa pili. Vipi kwani? Kuna tatizo mimi kuongeza mwanamke wa pili?
Hapana, wala hakuna tatizo. Muhimu dini inaruhusu kuongeza wake zaidi ya wawili. Mimi sina pingamizi lolote. Lakini umemshirikisha Ifisada? Na je, ametoa tamko gani?
Hapana, yeye sijamwambia chochote kile. Nimeona tu kwanza nije nizungumze na wewe kwa sababu wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo damu yangu, wewe ndo mshauri wangu. Tukishazungumza mimi na wewe, nadhani yeye nikimpa taarifa hawezi kupinga chochote kile kwa sababu hana mamlaka. Yeye ni mke tu na mimi ndo mwenye maamuzi.
Mi binafsi sina pingamizi lolote. Kikubwa ni uwezo wako tu wa kuweza kuamudu wote wawili. Ni hilo tu kakaangu.
Tembo haushindwi na mkonga wake, na ukiona nimefanya maamuzi basi tayari nimeshaona huwa ninaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na uzito katika hilo.
Mayuki, ni muda mrefu sana tujaonana. Leo umeniita, una tatizo gani?
Kiongozi, nimekuita ndio. Na tatizo, nahitaji unirudishe tena nguvu zangu. Na pia nirudishwe kwenye chama.
Kwa hiyo ukiwa na tatizo ndio unatutafuta. Una tatizo gani?
Nahitaji nguvu zangu za kichawi. Na pia nirudishwe kwenye chama. Maana nikipata nguvu zangu kuna mtu ananisumbua sana moyo wangu.
Sawa, tutakusaidia. Hii ni mara ya mwisho kwako. Pindi tupoamua kujitoa katika chama chetu, itahitajika ujitakase kwa kutoa sadaka ya binadamu.
Shikamoo.
Ma, bana
Bora maana mguu wangu kuja kwako.
Kuna nini tena na leo? Mimi mwenzako sina hela, maana kujua ukija kwangu tu ni masuala ya pesa pesa na wewe. Aya, kuna nini leo?
Hamna, sio pesa. Lakini kuna jamaa anakuita.
Ni nani?
Kwa kusema kweli simfahamu, lakini mweupe mweupe fulani hivi mfupi hivi. Ila akanielekeza sehemu alipo. Nimekuja nikuchukue twende. Ni mara moja tu.
Afu sio kila mtu anayekutumatuma unakuwa unamwamini. Wengine wanakuwa wamebeba nyota zako na kutaka kukuchuna ngozi wewe mtoto wa kiume. Ah, twende kwa huyo mtu.
Sawa, lakini yule jamaa anaonekana sio mtu na ngozi wala sio mtu. Sister. Huyu hapa bro.
Ujanja umetisha kinoma noma yani.
Au sio?
Mchenge basi. Baadaye.
Unaongea nini?
Ule mbeshi kidogo. Kwa kwanza hii.
Hiyo ndo kanuni yangu, yaitwa gusa achia tia mfukoni.
Hamna noma.
Nibra. Sikutegemea kama wewe ndio utakaye niita hapa. Unajipya gani leo?
Ah, kachumbari. Ina maana hata salamu. Okay, anyway, mimi nafikiri unafahamu nini kilichonifanya kuita hapa. Ombi langu ni lile lile, bado sijasahau kuhusu wewe. Nashindwa kupoa, nashindwa kutulia vizuri kwa sababu yako. Kila wakati nafikiria kuhusu wewe tu. Hivi kwa nashindwa kuelewa kuwa nakupenda sana Kachumbari.
Nibra. Kitu gani ambacho wewe huelewi? Yaani kitu gani ambacho wewe haukitambui? Mimi ni mwanamke wa rafiki yako. Alafu naomba hii iwe mara ya kwanza na mwisho wewe kunifuatilia. Tunapoelekea itanigharimu mimi nimfikishie. Nimekukanya mara ya kwanza na kukanya leo mara ya pili. Ikijitokeza kwa mara ya tatu tutatafutana.
Mimi naelewa kuwa nampenda sana mshikaji. Lakini na imani kabisa mshikaji hawezi kufikisha popote pale, kwa Sababu kwanza hana maisha ya kukuhudumia wewe. Unaelewa? Kula juu yangu, makazi juu yangu, hadi kazi pia ananitegemea mimi. Jaribu kunifikiria kwanza. Nitafanya uishi kifahari, nitakupatia kila kitu ambacho unakihitaji. Jaribu kunifikiria kwanza. Nakupenda sana Kachumbali.
Sikia nikwambie, kabla ya mimi kuwa hapa leo, kwanza ufahamu sisi tumetokea mbali. Shida yake, ziki yake, mimi ndo faraja yake. Umeelewa? Alafu wewe maisha unayozungumzia wewe, mimi tayari nishazoea. Kwa sioni geni ni lipi ambalo unaizungumzia hapa. Sawa? Wewe, hii ni mara ya kwanza na ya mwisho. Jifunze kujishikilia, mwanaharamu wewe.